Kuendelea kupanda kwa gharama ya maisha kunazidi kuwakosesha utulivu wananchi. Kila kukicha bei za bidhaa kama unga zinaongezeka huku kikomo hakijulikani kitakuwa wapi na lini.
Wakenya mko njaa?
Mahangaiko hayo yamefanya baadhi ya wananchi kufika katikati mwa jiji la Nairobi wakilazimika kupiga guu hadi afisi ya rais katika jumba la Harambee House. Wote kwa kauli moja wanataka gharama ya maisha ipungue.
Leo hii tuko hapa kwa Uhuru kuchukua 2 billion ile yenye Uhuru alisema inapotenga kila siku, ndio tuende tununue nayo unga. Lakini kama mnataka tuwapigie kura, ni lazima mpunguze bei ya chakula, ndio Wakenya wakipanga line wasikufe na njaa.
Matembezi yaliongozwa na wanaharakati wa makundi ya Ondoa Panya Operation na Unga Revolution ambao wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta aingilie kati kwani hali si hali tena.
We the people of Kenya demand immediate lowering of the prices of food and basic commodities and full implementation of the Mwananchi budget.
Yeah, the power belongs to the people. And as we go to that ballot box, we are going to send those thieves home and elect leaders of integrity, leaders who have the interest of the people at heart, leaders who are ready to work for the people.
Hata hivyo, inaonekana kupanda kwa bei ya bidhaa mbalimbali haitokoma sasa, kwani ongezeko la ushuru wa bidhaa hasa malighafi zinazoagizwa nje ya eneo la Afrika Mashariki litapandisha bei. Baadhi ya bidhaa ambazo bei zake huenda zikapanda zaidi ni pamoja na maziwa, nyama, nafaka, pamba na pombe. Zikiwa zimesalia takriban siku kama 30 na kufikia uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, na vile vile takriban wiki 3 zilizopita bunge la kitaifa liliweza kufungwa. Kilichosalia kwa sasa ni kwa Wakenya hawa kujitokeza na kutoa kilio cha kuongezeka kwa gharama ya maisha. Milia Kisienya, Runinga ya K24.